Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika sala ya safar, na leo tutazungumza kuhusu hukmu aljam'i, hukmu ya kukushanya sala mbili. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka inajuzu kwa msafiri madama fi safarihi, madamu yupo katika safari yake, an yajmaa, kukushanya, biadhani wahid, kwa adhana moja tu, wa iqamataini ithnataini, na ikama mbili tu, ikiwa ni mwanamme. Yani anaweza akaadhini na akasali sala dhuhuri na lasiri kwa ikama, kwa adhana moja na ikama mbili, yani kila sala na ikama yake. Wa baina almaghribi wal-isha, au akakushanya maghrib na isha. Wa huwa mukhayyaru fi dhalika, na juu ya hilo yeye yuko huru kuchagua katika hilo. Min awwali wakti alula, tangu wakati wa mwanzo, ila akhir wakti thania, mpaka wakati wa pili wa mwisho. Kama atasali sala mbili katika wakati wa mwanzo, basi hiyo itaitwa jamu taqdim, ni mkushanyo wa kuitanguliza sala, yani akasali sala dhuhuri na laasiri kwa wakati wa dhuhuri. Hii wanaita jamu taqdim, yani kukushanya kwa kutanguliza. Wa in sallahuma fi waqti thaniya, kama atasali sala dhuhuri na laasiri walakini kwa nyakati za pili, yani akasali wakati wa alasr, kana jamaa taakhir. Hii wanaita mkusanyiko huu au mkushanyo huu uliochelewa. Na yote haya ndugu zangu Waislamu inajuzu. Ndugu zangu Waislamu, inajuzu vile vile kukushanya katika safari mutlaka, katika hali yote ile, maadamu upo katika safari. Lakini vizuri zaidi kwa msafiri ambaye yupo bado pale amekaa ametulia, alifradu, kuisali kila sala kwa wakati wake. Sala dhuhuri akasali kwa wakati wake, la asr vile vile, maghrib na isha kwa wakati wake vile vile. Sio kila wakati anakuwa na kushanya kushanya. Lakini yule ambaye yupo katika safari ambayo ni nzito au inamkabili kwa ni mzito siku za usoni, basi kukushanya kwake ni vizuri zaidi na ni kufuata sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama yale mazoea ya watu, na zaidi ni wanafunzi ambao wanakaa pahala pamoja, sehemu moja, boarding moja, au wakawa katika kazi fulani kwa muda fulani, basi kwa wao madamu wapo wametulia pale, haifai kwa wao kuwa na desturi ya kukushanya kila wakati. Sala dhuhuri akakushana na asiri na maghrib na isha, hivi itakuwa si katika mwendo uliokuwa sahihi. Na shekh wetu, mashekh wetu bado anatuambia kwamba ni kila moja mtu kuisali, yani kila sala kaisali kwa wakati wake. Hivi ndio vizuri na hii ndivyo ilivyo hasa. Ama ikiwa katika hali ya dharura na hapana budi tena, na upo katika hali ya dharura kama hizo, basi tena hapo itakuwa ni vizuri kwa wewe kuzikushanya sala mbili. Wallahu a'lamu wa ahkam.